Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema haijamzuia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Mheshimiwa Tundu Lissu kufanya kazi pamoja na kukutana na wanachama wa chama hicho, lakini anapaswa kuzingatia maamuzi ya kamati ya maadili ya tume hiyo kwa kutojihusisha na kampeni za uchaguzi wa urais, ubunge na udiwani. Kutoka mkoani Geita, Basil Elias anaripoti.
Imetolewa na mkurugenzi msaidizi wa mipango, tathmini na ufuatiliaji Adam Mkina katika kikao cha pamoja na wadau wa uchaguzi kilichofanyika mkoani Geita, huku akiwataka wagombea wote kufuata sheria za nchi.
Kama na majukumu yake ya chama ambao lakini hayahusiani na kampeni, tume haijamzuia kufanya majukumu yake ya kichama, lakini yasihusiane na masuala ya kampeni za uchaguzi, kwa sababu yeye amesimamishwa kufanya kampeni za uchaguzi, lakini hajazuiwa kwenda ofisi ya chama labda kusaini barua au kufanya nini. Hiyo anaweza kaendelea na shughuli zake za chama, lakini kwenye kampeni, kwa sababu ndio swala ambalo amesimamishwa kufanya, basi aruhusiwe kwenda kufanya kampeni yoyote, hata iwe ya mbunge wala diwani, kwa sababu amesimamishwa kufanya nini? Kufanya kampeni. Kwa hiyo hilo liko hivyo kabisa kwa uwazi.
Tume hiyo imesema Watanzania wanaoishi nje ya nchi hawataweza kupiga kura katika nchi husika kutokana na utaratibu huo kutokamilika, huku ikiwataka Watanzania waliopo nje ya nchi ambao wamejiandikisha nchini kurudi mapema ili wapate nafasi ya kupiga kura.
Tunaamini hili swala linahitaji mjadala mpana na wakati mwafaka utakapofika, bunge litakapoona, kwa sababu hili swala ambalo limekuwa likipigwa kelele mara kwa mara, mswada huu utakapokubalika bungeni na sheria ikatungwa na wadau wakakaa kuona namna bora swala hili litakapotekelezwa, basi sisi kama tume kwetu haitakuwa vigumu kutekeleza sheria iliyopo. Lakini kwa sasa tutaendelea kuheshimu sheria iliyopo ambayo inataka watu wakapige kura katika vituo ambavyo wamejiandikisha, ambavyo viko ndani ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania.
Katika kikao hicho cha pamoja, makundi mbalimbali wamejitokeza kueleza changamoto zao kuelekea uchaguzi mkuu, huku kundi la watu wenye ulemavu wa macho wakitoa angalizo katika upigaji kura.
Kwa nini tume isingeweza kufanya namna ya kupata watu kila mkoa angalau wanaoweza kuwasaidia wale watu wengine ambao hakuna ujuzi wa maandishi ya mikononi? Naamini kwamba kuna watu ambao wamepata ulemavu wa macho wakiwa wakubwa hawajaweza kusoma maandishi ya mikononi. Kwa hiyo pale tunasaidia namna gani?
Na kwa nini watu wengi hivyo wakosee kujaza fomu? Nilifikiri kipindi kijacho swala hili linaweza likaangaliwa kwa jicho la pekee, kwamba kuwepo na
Ehe. Niambie hali ikoje?
Biashara Ngumu.
Biashara ikoje? Ngumu.
Sio mchezo. Ngumu, hamna wateja.
Wateja. Alafu waambie wanyamaze.
Hapa unalipia kiasi gani kwa mwezi?
Hapa kwa mwezi nalipia 200,000.
200,000. Alafu nani na kodi unalipaje? Achia kodi ya kupanga.
Hii ambayo ya TRA.
Ya TRA. TRA unawalipa nini na nini na nini?
Hii tunalipa kwa njia ya mashine, wametukadiria, wametupa mashine hapo, wametukadiria AFD.
Ile EFD. Aha. Hiyo ni kodi ya mapato au ni VAT?
Hiyo wametukadiria ni mapato.
Kwa hiyo unafahamu inavyo nini mchanganuo wake?
Hapo kwenye mchanganuo wake, yani kadri unavyoandika risiti wenyewe wanaona huko. Kwa hiyo baada ya mwaka wanakadiria ume nani kiasi gani hizo kodi ni kubwa, zinatumiza.
Hizo kodi za TRA wewe unazionaje? Ni kubwa. Zinawaumiza. Kwa hiyo kwa mfano kwa mwaka unalipa kiasi gani?
Kwa mwaka wanaweza wakaenda kwa kukadiria, wanakwambia milioni,
Kwa mfano mwaka jana umekadiria ngapi?
wamenikadiria milioni 5.
Milioni 5.
Sasa kwa biashara hii ndogo ndogo inakuwa haitulipi.
Okay. Na hiyo ni kodi pekee unayolipa ya TRA na ya pango basi?
Ya pango tofauti, ya pango ni tofauti, 200,000 kila mwezi.
Ya pango si ndio umesema 200,000? Kwa hiyo ya pango, ya TRA na nini tena?
Ni hiyo tu, pango na TRA basi.
Okay. Kwa zile city levy hulipi? Ushuru wa jiji sijui nini nini.
Zile hatulipi.
Hizo hizo hamlipi eh? Ah. Kwa hiyo mambo sio mabaya.
Mambo sio mabaya, ila kwenye
Hizo za nje hizo sio kwa machinga. Maana watu naozungumza nao sio machinga, ni wafanyabiashara wakubwa. Wananiambia tunalipa kodi karibu 15 kwa ujumla. Ndio hizo ambazo naziulizia kwamba mzigo wa kodi ni mkubwa kiasi gani kwa mfanyabiashara mdogo kama huyu. Faida yako kwa mwaka ni kiasi gani kama unafahamu?
Ni ndogo sana, sio kubwa.
Sio kubwa.
Hasa kwenye hizi mashine ndo wanatumiza zaidi.
Okay. Wanawaumizaje kwa mwenye mashine?
Hapo unapoandika risiti wanatumiza.
Ndio nataka wanakuumizaje? Ukiandika risiti, tofauti ya kuto kuandika risiti na kuandika risiti ni nini?
Yaani wangetupunguzia kidogo kwenye hii asilimia hii.
Kwani wanachukua asilimia ngapi?
Wakikuingiza kwenye VAT ni asilimia 18.
18.
Ila sisi hapa ukiwa unauza kwenye hayo makadirio, kama mauzo yanakuwa makubwa ndio wanakuingiza kwenye VAT.
Aha. Kwa hiyo hii ya kuingia kwenye VAT ndio inayoleta shida.
Ukiingizwa huko ndio unaumia zaidi.
Aha. Na kodi ya mapato, leseni, kodi ya leseni kwa mfano,
Hizo ziko kama kawaida, lazima hizo za kawaida tu.
hizo za kawaida. Sawa sawa. Wajefya mapato. Ugetwa aje?
Wajefi ya munyamba.
Ugetwa aje?
Ngurano munyamba.